Hapo sasa hivi tunaungana na mwenzangu Nayoma Sampao anaripoti kwa kina zaidi kutoka maeneo hayo. Sampao, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe kufikia sasa, je, ziara ya Azimio katika kaunti ya Kajiado inakaa namna gani kwa siku ya leo?
Naam, Wambua, kama nakupata vizuri, niko katika town moja inayoitwa Rongai katika kaunti ya Kajiado ambapo mgombea wa kiti cha urais kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuongoza chama chake cha Azimio la Umoja One Kenya katika kampeni za kaunti hii nambari 34. Raila atakuwa pamoja na viongozi wengine ikiwemo naibu wake Martha Karua na viongozi wengine wa chama hicho cha Azimio la Umoja One Kenya. Tayari kama unaweza kuona ni kuwa nyuma yangu tayari watu wanaanza kujikusanya, kujitayarisha kwa sababu viongozi hao wanatarajiwa kuwasili hapa saa 8 kamili iwapo watafanya kulingana na ratiba yao ilivyokuwa. Na wakazi nimeweza kuzungumza nao na wameweza kutueleza kwamba wana matarajio mengi kutoka kwa viongozi hao, ikiwemo kutaka kusikia kutoka kwa mgombea wa kiti cha urais wa chama hicho Raila Odinga mipango ambayo anayo kwa wakazi wa Kajiado, mipango alionayo ya kuboresha uchumi. Wanasema kwamba kwa sasa uchumi umepanda sana, gharama ya maisha imepanda, na wana matarajio mengi ya kusikia kutoka kwa Raila Odinga mipango yake ya kuweza kubadilisha ile situation, kuboresha uchumi katika kaunti hii ya Kajiado. Pengine niweze tu kukueleza, hapa ndiyo kaunti ambayo pia nami nimezaliwa, hata ingawa si hapa Rongai. Kwa hivyo kidogo nafahamu kidogo siasa za hapa kaunti ya Kajiado, na pengine wacha nikueleze jinsi siasa ya kaunti hii ilivyo. Kaunti hii imeweza kuvutia wagombea wa kiti cha ugavana watatu, mmoja katika chama cha UDA na wawili katika chama cha Azimio, ikiwemo mmoja wa chama cha Jubilee aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hii David Nkedianye, pamoja na gavana wa sasa Ole Lenku ambaye anasimama kwa chama cha ODM. Na wawili hao wanatarajiwa kuwa watakuwa wakiandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika kampeni zake za kaunti hii, ili nao wakaweze kujipigia debe. Ni watu wawili hao wako katika chama moja cha Azimio, lakini ni watu ambao wanagombea kiti kimoja. Kwa hivyo kumekuwa na mvutano kati yao, pamoja na wale wanaotafuta kiti cha seneti. Pia kuna wagombea watatu ikiwemo mmoja wa chama cha UDA ambaye anaitwa Seki, pamoja na yule wa chama cha ODM Judy Pareno, na mwingine wa chama cha Wiper kijana Gideon Toimasi. Kaunti hii ina wapiga kura zaidi ya 400,000 ambao kinara wa Azimio anapiga kampeni yake ili kuona kama ataweza kupata uungwaji mkono mkubwa zaidi ya wale anaoshindana nao katika uchaguzi wa Agosti. Lakini kwa sasa hawajafika, watafika saa 8 na sisi tutakuwa papa hapa tukiwafuatilia kutoka hapa Rongai. Wakitoka hapa wataelekea pale Kiserian. Kiserian ni chini, ukitumia barabara hili utafika Kiserian, kisha wazunguke wamalize katika kampeni huko katika town ya Ngong Grounds, na sisi tutaandamana nao katika kampeni hizo zote na baadaye tutakuletea ripoti kamili. Kwako Wambua